Kristo asifiwe. Basi hebu chukua dakika chache wakati tukiimba wimbo ule wa Eli ni jina, Eli ni jina, kwa maana ya kwamba tafakari Mungu, wimbo wa kuabudu wote. Ongea na Mungu wako kwa nafsi yako. Natamani moyo wako ingie ndani nafsi yako. Mtafakari Mungu kwa ajili ya wivu wake. Tazama wivu wa Mungu uliotafuna Farao na jeshi lake pale bahari ya Shamu. Kuna nini ndani yako ambacho imekuwa ni tabia, imekuwa ni mwelekeo wa maisha yako, imekuwa ni msimamo wako ambao unasababisha Mungu asifanye kazi kwenye maisha yako? Mwambie Baba, vita hii sio vyangu, pambana na kile kinachopambana na mimi katika jina la Yesu. Hebu ongea na Mungu wako dakika chache tunapoenda kwa ajili ya neno la Mungu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Keriendo robo semeke. Makariendo robo sama karenda rabosha. Mekerebasiondo robo dema. Rikabariendo romosha. Mekereba. Makariendo robo dema kasende reba. Oriendo robo shebekeremo. Rikabariendo robo sebekerema. Orishanda rabo sende reba. Rikabasindo robo shende rabo. Rekabaria sindo robo shende reba. Rikabaria sindo robo shende reba. Rekabasindo robo shende reba. Mokereba. Mariando robo sheba kariando robosa. Baba, ninakuabudu asubuhi ya leo. Oh, wewe ni Mungu unaitisha sana. Oh, ninainua mikono yangu juu na kutukuza Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Kila siku Baba, rehema na fadhili zako juu yangu ni kubwa sana. Nikitafakari matendo yako makuu ninaogopa Mungu wangu. Oh, asante. Orienda rabos. Mekerebo shama karende rebas. Orinda raboje mekerebosa. Ekaraboshinda rabose. Baba, ninakushukuru. Ninaomba uchunguze ndani ya moyo wangu. Chunguza katika fahamu zangu. Kama kuna jambo ambalo Mungu alikupendezi wewe, ninaomba wivu wako Baba ukapate kula. Ninaomba wivu wako Baba ukapate kutafuna. Nichunguze Bwana kutoka juu mpaka chini. Baba, ukakutana na chochote ambacho kinyume cha mapenzi yako ndani yangu, naomba kikafe katika jina la Yesu. Ni vizuri kutumikia wewe, kuna amani kutumikia wewe, kuna furaha kutumikia wewe. Oriendo robo sebe makarindo robosha meke rebo sanda rabo rekabariendo robo shaba rekabariendo robo shebe kerema rikabasindo robo shendereba rekabariendo robo sheme kereba likabasindo robo sheme kereba rikabashindo robo sama karindo robo she rekabasindo robo shendereba sindo robo se oriende rabo shinde rabo senderema katika jina la Yesu. Mungu wetu tunasema asante. Baba, jithibitishe katika maisha yangu, nibadilishe niweze kufanana na wito wako, nibadilishe niweze kufanana na kile ambacho umekusudia katika maisha yangu. Ondoa maisha yangu binafsi, ukajiingize wewe Mungu na ukamiliki maisha yangu, ili Baba nikatumikie kusudi katika jina la Yesu. Asante Mungu wangu, asante Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Basi naomba tuketi, na wakati tunaketi, naomba niweze kuomba kwa ajili ya neno la Mungu asubuhi ya leo. Mtakatifu Mungu mwema sana, ambao umetamalaki juu ya mbingu na dunia, tunakushukuru kwa ajili ya kibali ambacho umetupa asubuhi ya leo mbele zako, kuweza kufika katika nyumba yako Bwana, kukuabudu wewe, kusujudu wewe na kusikia sauti yako. Tazama, nimesimama mbele ya watu wako wa Bwana, ninaomba nisiende kuzungumza mimi, bali Roho Mtakatifu kapate kuongea na kila nafsi. Wale wote ambao Baba umewatoa nyumbani, umewapa neema ya kufika katika madhabahu hii, ninaomba kibali kwamba Bwana isiwe imekuja bure, bali ukakamate akili na fahamu na mioyo yetu Bwana. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo unakata upanga kuwili kuweza kutofautisha kati ya nafsi na roho, ninaomba Baba ikapate kutembea kwa namna ya tofauti asubuhi ya leo. Roho yoyote ya adui kujihudhurisha katika wana wa Mungu ninaikemea na kuamuru itoke mahali hapa, bali uwepo wako Mungu ndio katamalaki. Yesu Kristo kanene katikati yetu. Baba, ninaomba sasa mahali hapa, karibu Roho Mtakatifu, karibu kiongozi wa kanisa, ukaongee nasi katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo ninaomba tunaanza katika somo ambalo la msingi sana katika maisha yetu ya kiroho, somo ambalo ni hatua nyingine ya kwenda mbele. Tulianza mwezi wa kwanza na somo la maono, tukaenda mwezi wa pili tukaangalia somo la neno la Mungu, na ilikuwa na maana tunakuwa na vision, na ile vision tuna ile maono tunaungamanisha na neno la Mungu, kwamba mpango wa Mungu ni nini katika maono ambayo ninayo, kwa sababu Biblia inasema wazi katika kitabu cha Mithali ile sura ya 16 kwamba maandalizi ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu, ila jawabu la mdomo linatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa mwezi wa kwanza ulikuwa ni maandalizi ya moyo kwa mwaka 2022 likiwa na somo la maono, lakini mwezi wa pili tukaenda katika somo linaloitwa neno la Mungu. Tuna maana sasa, Baba unasemaje juu ya kile ulichokiandaa mbele yetu? Baba unasemaje juu ya kile ulichokiandaa mbele yetu katika jina la Yesu. Na mwezi wa nne, mwezi wa tatu tuliingia katika somo linaloitwa maombi, tukajiungamanisha maono na neno la Mungu na kuingia katika maombi katika jina la Yesu. Na tulipofika mwezi wa nne tukaenda katika somo la kuchukua hatua ambao anasema imani bila matendo imekufa. Kwa tukaenda katika somo la imani kwa upana wake. Kwa tuliangalia somo la maono, tukaangalia somo la neno la Mungu, tukaangalia somo la maombi, na mwezi wa nne tukazama katika somo la imani. Na tukaona kwamba imani ni bayana ya mambo yatarajiwa. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yoyote amwaminie Mungu anapasa kujua kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya kile ambacho amesema atafanya katika jina la Yesu. Kwa ni muhimu sana kuweza kutambua hilo. Sasa baada ya pale, leo tunaanza somo jingine jipya. Baada ya kuwa na imani, baada ya kuwa na maombi, baada ya kuwa na msimamo, tunaenda katika somo linaitwa Uwakili wa Kristo. Uwakili wa Kristo. Na Kiingereza tunaita stewardship. Stewardship. Ninaomba kwa background music kama unaweza kupata tu ala peke yake bila maneno, kwa sababu ina disturb flow ya neno. Ninaomba tufanye hivyo, au kama inaweza kuwa kuna chochote basi itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu inapokuwa inaomba sauti nyingine nyuma ina disturb focus na concentration. Kwa kama ni ala itakuwepo, it's fine, lakini isiwe ni chochote ambacho kinakuwa na sauti nyingine ambayo inaondoa utulivu, kwa sababu neno la Mungu linapaswa kusikilizwa kwa utulivu kabisa katika jina la Yesu. Basi asubuhi ya leo, kama nilivyosema, somo ambalo tutakwenda nalo sasa ni uwakili. Uwakili ni kitu gani? Mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa akihubiri Injili na akaanza kuelezea kuhusu yeye ni nani, ambao napenda leo asubuhi ujue ni nani. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Wakorintho sura 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Sikiliza kwa makini. Anasema, mtu atuhesabu hivi kuwa ni watumishi wa Kristo na wa mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inahitajiwa katika uwakili, mawakili, ndivyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Lakini kwangu mimi si kitu kabisa nihukumiwe nanyi, wala kwa hukumu ya kibinadamu, wala sijihukumu kwa nafsi yangu. Maana sijui sababu ya kujishtaki nafsi yangu, lakini sihesabii haki kwa ajili hiyo, ila nihukumiwe mimi, anihukumuye mimi ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uwakili ni kitu gani? Katika maisha ya kawaida ya Tanzania kuna mtu anaitwa advocate. Ni mtu ambaye anachukua kesi yako na kuweza kupeleka katika mahakama kusimama kwa niaba yako. Kwa hiyo unapoenda mahakamani, anaisimama kwa ajili ya utetezi wako, anakuwa ni wakili. Lakini kwa tafsiri ambayo nataka kuiongelea asubuhi ya leo, uwakili ni kupewa nafasi ya kutunza kitu cha mtu mwingine. Narudia, kupewa nafasi ya kutunza kitu cha mtu mwingine kwa faida. Kupewa nafasi ya kutunza kitu cha mtu mwingine kwa faida.
Sasa ina maana gani tunapoongea uwakili? Ni kupewa nafasi ya kutunza kitu cha mtu mwingine kwa faida. Na sifa kubwa ya mtu anaitwa wakili ni uaminifu. Sifa kubwa ya mtu anaitwa wakili ni uaminifu. Kwa unaposema kwamba tumepewa uwakili wa siri za Kristo, maana kwamba Kristo ametuamini sisi kwa ajili ya kutekeleza na kutimiliza majukumu fulani ambao anataka tuonyeshe matunda na matokeo. Anasema hakuna mwanadamu anayenihukumu, mstari wa 4. Anasema isipokuwa Mungu atanihukumu kuwa ni mwaminifu. Kwa anayekuhukumu wewe, whether watu wanakuona, watu hawakuoni, whether unaishi au uishi, ni nani? Ni Mungu. Sasa uwakili ni kusimamia mali ya mtu mwingine kwa uaminifu, kwa faida. Naomba tumeona neno faida ina maana kubwa sana. Sasa kuna vitu vikubwa vinne ambavyo vinatengeneza kanuni zinaitwa uwakili. Lakini kabla sijaongelea kuhusu vitu vikubwa hivyo vinne ambavyo vinatengeneza uwakili, napenda tukumbuke pamoja habari ya Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 ule mstari wa 14 mpaka 30, alipoongelea kuhusu watumwa wanne ambao walipewa uwakili. Kuna watumwa watatu ambao walipewa uwakili na bwana wao ambaye alikuwa anasafiri kwenda nchi ya mbali. Bwana akawaita watumwa wake. Wa kwanza akampa talanta 5, wa pili akampa talanta 2, na watatu akampa talanta 1. Kisha akachukua begi lake akaenda safari ya mbali. Baada ya siku nyingi akarudi. Kwa wale watu watatu walikuwa mawakili, mimi na wewe tu mawakili. Na baada ya kurudi akamwita wa kwanza, akamwambia nilikupa talanta 5, umefanyia nini? Akamwambia bwana wangu, nimeenda kuzitengenezea faida na kuzifanyia kazi, talanta nyingine 5 hizi hapa. Akawa na 10. Wa pili naye akasema katika talanta ulizonipa nimezalisha tena mara mbili ya vile ambavyo umenitakia. Lakini watatu akasema, da bwana, niliangalia hela yako nikaona wewe ni mtu mgumu, unielewi. Kwa hiyo nikaamua niifiche chini ya kitanda. Hela yako hii hapa kama ilivyo. Sasa tunashangaa kitu cha ajabu sana. Yule bwana badala ya kumsifu yule mtu aliyetunza hela yake au akamsamea akamwachia kwa sababu amerudisha hela yake au kucheka naye, akamwambia mtumwa mjinga, mlegevu na mpumbavu. Sifa tatu. Kwa nini ukuchukua hela yangu ukaenda kuwapa watu wanaotoa riba wakanipa faida ukanipa? Sasa ninakufukuza, nenda nje na kutakuwa na kilio na kusaga meno. Akamwambia wale watu wa kwanza alipata 10, akamwambia nenda na kuongeza nyingine na miji 10 utatawala. Na huyu mwingine akamwambia na kuongeza miji utatawala miji kiasi fulani. Kwa ina maana Yesu alipokuwa anaongea ile habari ya mtu ambaye alikuwa ni bwana mkubwa, alikuwa anamaanisha yeye mwenyewe. Mimi na wewe tu mawakili ambao Yesu alipoondoka akasema ninaenda kwa Baba, sitawaacha yatima, nitawaachia msaidizi ambaye ndiye Roho wa kweli, naye atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyowafundisha. Lakini kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mpendwa, Mungu alituumba duniani, na baada ya kutuumba Mungu, ukisoma kitabu cha Mwanzo, nilisoma siku moja, naomba nisome tena ile sura ya kwanza mstari wa 25, 26. Mwanzo 1 mstari wa 26. Maandiko anasema hivi, anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi pia na kila kitambacho katika nchi. Mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sasa ule 26 anasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, Aliumba watu kwa kisha akawapa nafasi, sio wao, ila akasema tumfanye. Kwa katika kufanya akakufanya mfano wa Mungu. Alafu akakushusha duniani akwambia nenda katawale. Mungu anategemea utatawala chini ya uongozi wake. Kwa Mungu alikupa maisha yako ili uweze kutawala kwa ajili ya kuweza kumletea faida. Anategemea kwamba utatumia maisha aliyokupa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mpendwa, kwa sababu tumepewa dhamana ya uwakili katika dunia ambayo ni kubwa sana. Wewe ni wakili wa siri za Kristo. Mungu amekupa neema kubwa ya kufanya kuwa wakili kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ili kuweza kutimiliza kazi yako ya uwakili, lazima uzingatie kanuni kubwa nne. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya kumiliki. Ukisoma Zaburi ya 24 anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao, yote ni mali yake. Lakini akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, tukamweke chini ya dunia, akatawale samaki na vyote vitambavyo. Ina maana baada ya Mungu kuumba ni mali yake, amekupa wewe uwakili wa kuvitunza. Kwa umepewa nafasi ya kusimamia. Tunaona sifa ya wakili mjinga katika maandiko. Anasema alikuwa goigoi, mvivu, mzembe. Kwa Mungu ategemee utakuwa mvivu na utakuwa mzembe. Anategemea uwe na sense of responsibility every time you feel kwamba you are under obligation by someone. Ukae katika moyo wako kujua ndani yako kuna mtu anakusimamia kama Mungu katika kuishi kwako. Tambua hata uhai uliopewa, pumzi uliopewa, amekupa kwa namna ya uwakili. Biblia inasema kwamba tujiangalie namna tunavyocontrol muda, kwa maana nyakati hizi ni za hatari. Uwakili manake kila dakika, kila sekunde ya maisha yako it counts. Kila dakika, kila sekunde ya maisha yako inahesabika. Kwa ukiwa ni wakili mwaminifu, utatumia ujasiri, utatumia maarifa na nguvu ambazo Mungu amekupa kwa ajili ya kutumikia. Tuko duniani kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu tulichosoma cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 4 tuliyosoma mara ya kwanza kabisa, anasema kwamba sisi ni mawakili, tuhesabiwa kama watu ni watu ambao ni watumishi na wa mawakili wa Yesu. Kwa wewe ni mtumishi wa nyumba ya Mungu. Ni kama nyumba hii, mtu anakuachia anakuambia hebu nyumba hii kaa ndani, alafu anakuambia ninaondoka. Kuna watu utakuta aina tatu zile zile. Mtu wa kwanza atakuwa amepiga nyumba deki vizuri, ameipamba vizuri, ameweka mambo vizuri, maua yamekaa vizuri, amefagia nje, amesafisha. Mtu wa pili naye utakuta amefanya, lakini kuna mtu mjinga unaweza kumwacha ndani ya nyumba akaacha kupiga deki, pale nje utakuta majani yamejaa, utazani vile unaingia katika choo. Kwa kila kitu anachokifanya ni mtu mzembe na goigoi. Kwa katika maisha haya pia kuna watu ambao ni wa aina tatu tofauti. Kuna watu ambao wanajituma na kujishughulisha kwa vipawa ambao Mungu amewapa. Tofauti kati ya maskini na tajiri katika dunia hii ni kutambua wewe ni nani na una jukumu gani katika dunia hii. Unaposhindwa kutambua, naomba nikwambie wazi, huwezi kwenda mbali. Ninaomba kama una usingizi usimame, ni marufuku kulala katika ibada kwa jina la Yesu. Simama kama unaona huwezi. Usikubali adui akunyime kusikiliza somo kwa sababu ni roho hiyo. Usikubali. Usije ukatoka kanisani katika nyumba ya Mungu ukiwa mtupu. Jifunze hicho kitu katika jina la Yesu. Kwa nini wakati wa neno usinzie? Kwa nini wakati wa kuimba usinzie? Kwa nini wakati wa neno umruhusu adui? Hiyo ndio nasema goigoi. Kama unaona vipi, simama, wala hakuna tatizo. Sikiliza neno ukiwa umesimama. Lakini jifunze kudaka neno kwa sababu itakusaidia katika maisha yako. Ukiruhusu adui akuletea usingizi, maana kwamba unaondoka katika uwepo. Na unapoondoka katika uwepo, kuna hatari nyingi ambazo zinaweza kuja. Kwa jifunze katika ibada. Usikubali kusinzia. Kataa hiyo roho katika jina la Yesu. Kwa sababu tunaongea habari za uwakili. Uwakili maana kwamba unaposomewa neno la Mungu, uko tayari kulipokea neno kwa ujasiri na kwa moyo wako wote.
Kwa usiruhusu mwili wako ukakutesa na kufanya kuwa mtumwa katika ibada. Nimekwambia kama unaona uwezi, amua kusimama ili uweze kupona katika jina la Yesu. Kwa tunaongea habari za uwakili. Ni kama mwanafunzi ambaye amepewa nafasi ya kuweza kufanya mtihani, anakwenda shule anacheza cheza. Ni kama mwanafunzi ambaye ameanza chuo, anaanza mwaka wa kwanza, ajui kwamba anatakiwa apate GPA nzuri ili aweze kufaulu vizuri, anakuwa na ma GPA ya ajabu ajabu. Anaona sawa tu, hana moyo wowote wa kujituma wala kuamua kufanya bidii. Lakini mtu ambaye amejua nini anatakiwa kukifanya, anakuwa na moyo wa kujituma. Kila anapokaa anawaza kitu gani kizuri zaidi nitakifanya. Wapendwa, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, lakini Mungu ametupa nafasi sisi kwa neema kubwa na kwa upendeleo wa ajabu kuweza kusimamia mali ambazo ni mali za Baba yetu. Kwa kanuni ya kwanza nimekwambia ni ya kumiliki. Lakini kumiliki sio kwa nguvu zako mwenyewe. Mungu ndiye akupae nguvu za kuweza kumiliki. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari, sura ya 18 mstari wa 8, ambapo anasema wazi kwamba mtakapokuwa mnamkumbuka Bwana Mungu, anakupa uwezo wa kupata utajiri. Anakupa uwezo wa kupata utajiri. Kwa tambua kwamba hatua ya kwanza ya kuweza kujua katika uwakili ni kujua uwakili ni kitu gani katika Ukristo. Sasa tunaenda katika sehemu ya pili. Bwana Yesu anaondoka duniani, anakwenda wapi? Mbinguni. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 28 mstari wa 18 na 19. Mathayo ile sura ya 28 mstari wa 18 na 19, ambapo Bwana Yesu kabla ya kwenda mbinguni akawaita wanafunzi. Ukisoma kuanzia mstari wa 18, anasema akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Akawapa sasa maagizo, ndio uwakili huo. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyafanya yote ambayo nimewafundisha nyinyi. Tazama, nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Kwa Yesu ameondoka, Yesu hayupo, lakini anasema kwamba nitawachia Roho Mtakatifu ambaye yuko pamoja na sisi. Leo ni mwezi wa 5. Umehubiri watu wangapi kuwafanya kuwa watu wa Mungu? Umefikisha injili kwa watu wangapi wakaweza kubadilika? Kwa sababu Bwana Yesu hajasema habari ya kwamba ukahubiri tu, sio ukapiga kelele. Ni kama wale watu ambao wanagawa tracts wanazirusha, ni wastage. Lakini mtu ambaye anampa habari mtu na kumwambia habari za Yesu, akasema ukitaka kujifunza zaidi, hebu soma kitu hiki kisha tuwasiliane kwa simu. Huyo ndio mtu ambaye tunamtaka. Swali ni kwamba Bwana Yesu amekupa nafasi ya uhai. Wewe ni Mkristo. Watu wangapi umehubiria habari za Yesu tangu tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka leo? Na wangapi wameweza kumjua Kristo? Kwa sababu vinginevyo utasema Bwana, mimi nikuogopa, unajua nimejaribu kuhubiri, watu wenyewe hawanielewi, nikaamua nikae tu na wokovu wangu. Mpendwa, utahukumiwa. Kuna siku utaulizwa huo wokovu uliopewa wewe bure, umewashirikisha wangapi? Ngoja nikwambie hadithi tatu. Mama mmoja alifukuzwa kazi. Alikuwa anafanya kazi kubwa sana serikalini. Alipofukuzwa kazi, akaambiwa kwamba swala lako tunalipeleka katika maamuzi katika vikao vya juu, lakini simama kwanza, kaa pembeni, kwa kosa ambalo alikuwa ameonewa. Alipokaa pembeni, akakumbuka mstari huo, mimi ni wakili. Oh, kazi yangu nini? Kwenda kumhubiri Yesu watu wamjue. Akaondoka akaenda Songea, akaamua kwenda kumhubiri Yesu usiku na mchana. Akaamua kwenda kumtangaza habari njema za Yesu kwa watu wote mchana na usiku. Na Mungu akampa neema, akaweza kuinua watu kama 45 hivi kwa muda wa miezi mitatu, huku shauri lake likiendelea kusikilizwa. Na baada ya kuinua watu 45, akaanza kuinua nguvu ya Mungu katika watu 45, akiomba usiku na mchana, akifunga, akitafuta nguvu ya kusimamisha wale watu. Mungu akampa neema. Haikupita miezi mitatu, Mbingu zikajua kuna mtumishi wa Mungu yuko chini ya jua ambaye ameamua kujitoa kwa ajili ya Bwana. Ile kesi yake ikabadilishwa, washtaki wake ndio wakashughulikiwa, yeye akaachiwa huru na akarejeshwa katika kazi yake ambayo ilikuwa imeshindikana. Asubuhi ya leo tunapotambua jukumu kubwa la sisi kama mawakili wa siri za Mungu, tunapoamua kuchukua hatua ya kwenda kumtumikia Mungu, Mungu anafanya na kujibu zaidi ya vile ambavyo tunawaza. Anasema nanyi mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapaye uwezo wa kuwa matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa pili alikuwa ni mwanamke, alikaa katika ndoa miaka 10, hakuna mimba, hakuna mtoto, hakuna chochote. Alikuwa ameokoka, anakwenda kanisani kwa ajili ya kuomba. Ngoja nikwambie, Mungu atishi na kuomba. Hakutupa agizo la kuomba. Kuomba ni kwa ajili ya nafsi zetu wenyewe. Hakutupa agizo la kuimba kwaya. Alitupa agizo la kumhubiri Yesu Kristo kwa watu wengine. Yule mama akamwambia Mungu, nahitaji watoto 5. Lakini ili kupata watoto 5 ninatafuta nafsi 10 ambazo nitazikaa nazo, nitazihubiria Yesu asubuhi, mchana na jioni. Ninaomba nikipata hivyo, Baba unifungue. Mama akachukua hatua, akaenda kutafuta nafsi 10, akazihubiria habari za Yesu, akazifuatilia, zikasimama na Yesu. Baada ya pale, Mungu wa mbinguni katika msimu uliofuata akamwachilia mtoto katika tumbo lake. Ninaona ukiamua kutii asubuhi ya leo na kukubali kuingia katika uwakili kwa ajili ya Kristo, wa siri za Kristo, ninaona Mungu akikuachilia mateka wako wote kwa jina la Yesu. Kijana alikuwa ana ajira kwa muda mrefu, akakumbuka kwamba Yesu Kristo anaita watu kwenye ajira, na ajira ambayo Yesu ameita ni kwenda kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Akaamua kuanza kuhubiri Injili kwa watu, akaanza kuhubiria watu 50 na wote wakaokoka kwa muda wa miezi 3. Na baada ya kufanya hivyo, Mungu akampa neema, ajira zikaanza kutoka kushoto na kulia, wanamuita kwa ajili ya kazi. Mpendwa, natamani asubuhi ya leo ile roho ya uwakili ya kumiliki iweze kujua kwamba wanadamu wote ni mali ya Mungu, na kwa sababu ni mali ya Mungu, wewe una jukumu la kuweza kutimiliza kazi yako ya uwakili kwa kwenda kuwahubiria wengine habari za Mungu aliye hai. Na watu watakapomjua Mungu, naomba nikwambie, mbingu zitashuka kwa ajili yako. Biblia inasema kwamba mbinguni wanafurahi mwenye dhambi mmoja akifanya nini? Akitubu. Asubuhi ya leo ninaomba utambue ni neema ya Mungu imetukabidhi mali zote za Mungu. Uhai ulionao ni mali ya Mungu. Pesa ulizonazo ni mali ya Mungu. Muda ulionao ni mali ya Mungu. Vipawa ulivyonavyo ni mali ya Mungu. Chochote unachomiliki, hata fedha zako, ni mali ya Mungu. Ukijua hivyo kwamba chochote sio mali yako wewe, inabidi ufanye bidii. Anasema kuwa mwaminifu, ufanye kwa uaminifu. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema nikafanya kwa uaminifu na Mungu akaonekana kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya pili, nimekwambia kanuni ya kwanza ni ile ambayo tunaita ni kanuni ya kumiliki, kujua kwamba Mungu ndiye muumbaji na vyote tunavyoviona kwa macho yetu sio mali yetu, ni mali ya Mungu. Kanuni ya pili ni kanuni ya wajibu. Ni kanuni ya wajibu, kwamba ni wajibu wa Mungu na ni wajibu wako wewe kufanya kitu gani. Wewe majibu yako ni nini? Kwa sababu yuko mmiliki anaitwa Mungu. Mungu ametukabidhi vipawa. Inawezekana una kipawa cha uimbaji, anategemea utakitunza, utakifanyia kazi vizuri ili kiweze kumletea matunda, kiweze kumletea nafsi kwa ajili ya kumjua yeye. Mungu amekupa kipawa cha kuweza kufanya kitu fulani. Mungu anatarajia utawajibika kusimamia umiliki wa mali ya Mungu. Umepewa uwakili kwa ajili ya mali ya Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Kanuni ya tatu ni kanuni ya uwajibikaji. Nimekwambia ya kwanza ni kumiliki, ambao unajua mmiliki wa mali zote na vyote vilivyopo duniani ni Mungu.
Kanuni ya pili nimekuambia kuhusu wajibu, ambao tumesema kwamba Mungu ameumba vyote, ndio wajibu wake, lakini wajibu wa kuvitunza, kuviweka vizuri ni kazi yako wewe. Kanuni ya tatu ni kuweza kuwajibika. Mpendwa, kama mtumishi wa Mungu umepewa mdomo, umepewa uwezo wa kujua neno la Mungu, unatakiwa kutumia vipawa hivyo kwa ajili ya kuwafanya wengine wamjue Mungu. Mwingine amepewa kipawa cha mahusiano, mwingine amepewa kipawa cha fedha, mwingine amepewa kipawa cha connections, mwingine amepewa kipawa cha kuweza kuongea. Inabidi vyote hivyo vitambue na kujua kwamba aliyekupa Mungu anakutarajia uweze kuvitumia kwa ajili ya jina lake. Tatizo ambalo lilopo ni moja, ni kwamba usifanye chochote bila kujua mwelekeo wa Mungu. Ngoja nikwambie, kama mimi nikuachia nyumba yangu hapa, ninategemea sitakuta siku moja umebomoa nyumba yote umesema, nikaona bwana hii nyumba ngoja niibomoe tu. Kama unataka kubomoa nyumba, itabidi unipigie simu. Bwana, nataka kubomoa nyumba sehemu fulani, niendelee? Nitakwambia hapana au ndio. Ndicho Mungu alichokifanya kwako, kuwajibika. Unapowajibika haina maana ufanye vyovyote vile unavyotaka. No, no, no. Ina maana kila mara kuwa na hatua za maombi ili kujua kusudi la Mungu ni nini katika lile ambalo amekupa uwajibike nacho. Nimeona kwamba ni mapenzi ya Mungu watu wote wanasikia injili ya Yesu Kristo waweze kuokolewa na kuweza kumjua Mungu. Kusudi lake ndio hilo. Kwa kusudi lake ni nini? Baba, umeniumba, umenipa sauti. Kusudi yako ni nini? Ndio maana kuna watu wanaimba wanaenda kumwimbia shetani. Hawajui kusudi, wamepewa vipawa, wanaamua kuvitumia vibaya. Hawajui kusudi. Kwa ni lazima tujue kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unisaidie maisha yangu niweze kutimiza kusudi ambao umelitaka. Ninakataa uvivu, ninakataa uzembe katika jina la Yesu. Ninakataa uvivu, ninakataa uzembe katika jina la Yesu. Hebu shika kichwa chako, sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ubongo wangu upokee mbolea kwa ajili ya kujituma. Ninakataa roho ya uzembe, ninakataa roho ya ulegevu, ninakataa roho ya uvivu, ninakataa roho ya uovu katika jina la Yesu. Baba, naomba uumbe ndani yangu, katika akili yangu, uwezo wa kujituma, uwezo wa kujituma, uwezo wa kujituma, uwezo wa kuwa na bidii, uwezo wa kutambua kwamba mimi ni wakili tu wa mali za Mungu, sina cha kwangu hapa, vyote ni mali yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Kanuni ya nne katika uwakili, kuna kanuni inaitwa kwamba okay, baada ya kufanya yote haya nini kitafuata? Ni kanuni ya malipo. Nimekwambia ya kwanza kumiliki, ya pili wajibu, ya tatu kuwajibika, na ya nne ni kanuni ya malipo, ambapo mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23 na 24 anasema, sikiza kwa makini: lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kumtumikia Bwana, si kwa wanadamu, mkijua kwamba mtapokea urithi kutoka kwa Bwana, ni Bwana Kristo unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Tambua kwamba baada ya yote haya kuna siku utapokea urithi ulio mwema. Ndio maana Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 ambayo tumeisoma mstari wa 14 mpaka 30 anasema wale watu watatu waliporudi, kumbuka yule wa kwanza akamwambia, sasa ulikuwa umetunza talanta, ninakupa miji 10. Kwa ina maana urithi baada ya kumtumikia Mungu. Ndio maana anasema kazi yangu ikiisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika. Nitaomba wimbo tutaimba baadaye. Nitamjua Mwokozi, nitamjua, nitamjua. Kuna wakati tutakapovaa mavazi yasiyoharibika. Kuna siku tutamjua Mwokozi nikimuona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, nitamjua. Naomba yule ambaye kiongozi wa sifa tutafute wimbo, tutauimba baada ya kuwa tunamaliza ibada hii. Kazi yangu ikiisha. Mwisho wa siku kuna malipo, wapendwa.
Pamoja na kujituma kwetu kwa ajili ya kumtumikia Bwana, kuwaleta watu kwa ajili ya Yesu, kuna siku utavishwa taji. Kuna siku tutaita, ewe mtumwa mwema, njoo pokea urithi ulio mwema katika nyumba ya baba yako. Wanasema utukufu wa mtu mmoja na mwingine utatofautiana siku hiyo kutokana na mtu anavyojituma kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hatutakuwa na utukufu wa aina moja. Baada ya maisha haya kuisha, Yesu anawaambia, wakamuuliza wanafunzi wake, akamwambia hivi, Bwana, tumekufuata. Akasema tumekufuata, tutapata nini kwako? Akasema katika ulimwengu huu mtapata mali, watoto, wazazi na udhia, lakini katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Kwa kumbe kuna double benefit, kuna faida mbili zinakwenda pamoja katika kumtumikia Mungu katika ulimwengu huu. Biblia inasema kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25, anasema nanyi mtamtumikia Mungu wenu, naye atakibarikia chakula na maji yenu, na ataondoa ugonjwa katikati yako. Kwamba kumbe katika ulimwengu huu Mungu atanipa chakula, atanipa maji nikiamua kumtumikia kwa uaminifu, na ataondoa ugonjwa katikati yetu. Anasema na hakutakuwa aliyetasa katikati yenu. Hakuna kitu kinaitwa kutolewa katikati yenu, kwa sababu huwezi kuwa na watoto bila kuolewa. Kwa ina maana Mungu ana malipo makubwa. Na mwisho anasema na siku, sura 26, 25, 26, anasema na siku za miaka yako utazitimiza. Kwa kuna ahadi kubwa kama nne tofauti, kwamba unapoamua kuingia katika kumtumikia Kristo kwa ajili ya kuvuna nafsi, kwa ajili ya kuleta watu kwa Yesu, kutumia vipawa vyako vya kuimba, vipawa vyako vya kufagia, vipawa vyako vya kujitolea, vipawa vyako vya kufanya chochote ambacho Mungu amekupa ndani yako, vipawa vyako vya kuongea, anasema kwamba mambo makubwa manne Kutoka 23, 25 na 26. Moja, atakubarikia mkate, utapata. Atakupa maji. Hakutakuwa na magonjwa. Hakuna ugonjwa utakaokupata. Anasema hakutakuwa na tasa. Nne, anasema miaka ya siku zako utatimiza. Tano. 5 promises of God. Kwa sababu umeamua kutokuwa mtumwa mlegevu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ya ulegevu ndani yangu kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ya uzembe ndani yangu kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ya kupoteza muda bila faida katika maisha yangu kufa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye. Unapoamua kuwa mtumwa mwaminifu, Mungu anasema atakupa mambo ambayo ni matano makubwa ya msingi kwa utukufu wake, lakini baadaye pia atakupa uzima wa nini? Wa milele. Habari ambayo tumesoma ya talanta za wale watu, kitabu cha Mathayo ile sura ya 25, ina maana yule ni Bwana Yesu. Bwana Yesu ndo amepewa mbingu na nchi kumiliki vyote na kwa ajili ya kuvitawala, na ametupa jukumu moja tu kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawahubiri watu na kuwafanya kuwa wanafunzi, mkiwabatiza na kuwafundisha yote ambayo nitakuwa nimewafundisha nyinyi. Ukisoma ile kitabu cha Mathayo sura ya 25 ule mstari wa 20, napenda tusome kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Anasema, na yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Na akaja yule alipokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, ulinipa vipawa, ulinipa uwezo wa kuongea, ulinipa miguu ya kutembea. Mpendwa, kuna vilema watakuja kushtaki siku ya mwisho. Watasema ulipewa kila kitu wewe, lakini umeshindwa kutumikia kwa ajili ya Mungu. Ulinipa sauti ya kuimba, tazama nimeimba na watu wamemjua Kristo. Anasema akaambia, Vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka ingia katika furaha ya Bwana wako. Anasema siku hiyo atasema sikujui wewe. Mimi Bwana niliokoka, nilikuwa naenda kanisani kusali, nilikuwa naenda kuomba. Mpendwa, angalia vitu gani Yesu ameweka kwa ajili yako. Hajakwambia kuhusu sana sana kwamba atakuhesabia kwa sababu ya maombi. No. Nilikuwa na kesha kanisani, hajasema hivyo. Maombi ni kwa ajili ya nguvu zako za kiroho. Matokeo ndio makubwa. Yesu angekuwa na kesha kule msituni anaomba mpaka anamaliza kazi yake, kama asingekufa msalabani is useless. Yesu anataka umletee matunda ambayo ni nafsi za watu waweze kumjua yeye, na uwafundishe hao watu waweze kujua nini kimekusudiwa kwao. Yesu hajasema kwamba usome Biblia. No. Biblia ni kwa ajili ya faida yako wewe. Ni kama mti wa matunda unavyomwagilia maji, unavyotia mbolea. Sio mbolea, swala ni kwamba utatoa matunda. Je, matunda gani umemvunia Bwana wako? Ninatamani mwezi huu wa 5 ingia mkataba na Mungu. Tumesoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 15 kuanzia mstari wa 12 mpaka 15. Tumesoma katika utangulizi. Anasema nao Yuda wakaingia kiapo na Mungu kwamba watamtumikia Mungu kwa nguvu zao zote, kwa mioyo yao yote na kwa akili zao zote. Na iwapo mtu yoyote asipomtumikia Bwana auawe. Awe mkubwa au mdogo, awe msichana au mvulana, awe mrefu au mwembamba, auawe. Wanasema watu wale wakakifurahia kile kiapo, na Bwana akawastaresha pande zote. Tunapoamua asubuhi ya leo kuingia mkataba na Mungu kwa ajili ya kwenda kuvuna nafsi na kuleta watu kwa Yesu, ukiwahubiria watu kwa Yesu bila aibu, bila ayana, bila kuwa na soni, na kuambia habari njema za uzima, kwa sababu ufalme wa mbinguni habari zake nini? Yesu alikufa, alikuja akafa, akafuka kwa ajili ya wewe kuwa na uzima. Ndio habari njema. Anasema kwamba Bwana atakustarehesha. Ulikuwa na shida ya ugonjwa, Mungu ataiondoa. Ulikuwa na shida ya mume, Mungu atakupa. Ulikuwa na shida ya mke, Mungu atakupa. Ulikuwa na shida ya chochote, anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme, Mathayo 6:36. 33, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Ufalme wa Mungu ni kumtumikia Mungu katika kazi ambayo Kristo ametupa. Anasema na mengine yote ambayo dunia inahangaikia nayo, pesa, magari, nyumba, watoto, mke, mume, vitu vyovyote ambavyo vinahangaikiwa na watu dunia, anasema mtazidishiwa. Kwa priority ya Mungu ni ufalme wa mbinguni, ambao ni kutangaza habari njema za Yesu kwa watu wakamjua. Kama ungejua siri, ukiwa na matatizo yote ya kimaisha, ukaamua kwenda kuvuna nafsi ngapi, ukazihubiria kwa namna yote, ukapita katika Dodoma na kuambia watu habari za Yesu kila mahali, na watu wakaamua kuokoka na kumjua Yesu Kristo na kubadilika. Naomba nikwambie, ndio siri imejificha ya milango iliyofunguka mikubwa zaidi. Kuna watu wanaomba, wanafunga kapu 3, wanaamua kufunga nyingine 7. Naomba nikwambie, hakuna majibu kama utaamua kuingia katika hatua ya utumishi. Kuna umuhimu kwa pamoja kusema Bwana, tunaingia mkataba sasa. Tumekubali kukutumikia wewe na tutaingia katika kutumikia wewe. Mpendwa, kuna sifa kubwa tatu zinahitajika katika kuamua kumtumikia Mungu. Napomalizia, sifa ya kwanza, je, unataka kuinuliwa? Kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 12. Anasema kabla ya mtu kuanguka anakuwa na kiburi, na pia kabla ya mtu kuinuliwa anajinyenyekeza. After humility there is honor. Mithali 18:12. Unyenyekevu, anasema wanyenyekevu watairithi nchi. Roho ya unyenyekevu uliopondeka, kwamba leo nimehubiriwa neno. Unajua ukiwa na roho ya kiburi utatoka hapo unasema, ah bwana, ilikuwa ni mahubiri ya kawaida, tumemaliza. Hata somo la uwakili hakuna kichwani kwako, limetoka.
Na utaiona kwamba maisha kama kawaida, utakula nyama na mayai na kuendelea kama kawaida. Lakini kama una unyenyekevu, utalipokea neno kwa unyenyekevu. Baba nisamehe, nimeamua sasa kugeuka, ninaamua kutumikia. Mungu anataka mtu mnyenyekevu. Hataki mtu ambaye ana kiburi, mtu ambaye ana ujeuri ndani yake. Kiburi ni chanzo cha kuanguka kwa watu wengi. Kiburi ni chanzo cha watu wengi kushindwa kumtumikia Mungu inavyotakiwa. Mungu anaongea na wewe kupitia ndoto, anaongea na wewe kupitia watumishi wa Mungu, lakini kiburi kimejaa mwako. Unataka maisha kama usual. Naomba nikwambie, ukiwa na maisha ambayo ni ya kawaida kawaida, huwezi kwenda mbali katika Mungu. Tutakuona mwaka wa kwanza, mwaka wa 10 huko vile vile, na baadaye matatizo yatakuwa yamekujaa, na baadaye utaamua kuacha mpaka wokovu. Kwa naongea na watu jana, wameokoka, lakini mwanaume amekuwa ni muuni au mzinzi kupita kiasi. Mwanamke analia, machozi yanamtoka, jamaa ageuki. Na wanajiita wanaenda katika nyumba ya Mungu kwa sababu wameshindwa kumtumikia Mungu, shetani akapata nafasi. Wameanza kumtumikia shetani mili yao. Ukishindwa kumtumikia Mungu, shetani atakutumikisha. Kwa sababu mtu ambaye ni mjeuri, mtu ambaye ana kiburi, anaenda kuangukia pua. Anajiona kama anajua vitu, anajiona kama anaelewa vitu, anajiona kama anakwenda kwa akili. Naomba nikwambie, mwisho wake atakutana na shetani, atamtesa. Lakini leo ukiamua moyo wako ujinyenyekeze, Baba, nimesikia neno lako, ninaamua kutumikia kwa akili zangu zote, nitaenda kwa namna yote kuvuna nafsi katika ulimwengu. Nami Bwana Yesu umesema utakuwa pamoja nami saa zote, nisaidie napovuna nafsi Baba, ukaweze kuwa pamoja nami, ili Bwana nafsi zile zikapate kudumu na kukaa katika matunda ambayo umeyakusudia katika jina la Yesu. Moyo wa unyenyekevu. Moyo wa unyenyekevu, utakuja nyumbani mwa Bwana, utakuta nyumba saa chafu, utasema hii meza imekaa vibaya, utachukua kitambaa utafuta. Moyo wa unyenyekevu. Moyo wa unyenyekevu utakubali hata kufagia nyumbani kwa Bwana kwa sababu unaona kuna umuhimu. Utaona pale nje kunatakiwa kuweka maua, hutakuwa na haja ya kusukumwa na mtu. Moyo wa unyenyekevu utasema ngoja nimwagilie maua kidogo hapa. Lakini sio unamtumikia mwanadamu wala hutaki jicho la wanadamu, unataka jicho la Mungu likuangalie kwamba katika nyumba Baba Yesu anasema kwamba nina wivu wa nyumba baba yangu. Moyo wa unyenyekevu hautajali umevaa suti, utakuwa tayari kufanya chochote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa sababu kazi kubwa ni kuvuna nafsi, kazi ya pili ni kuwafundisha. Utawafundishia wapi? Inabidi upate sehemu ya kuwafundishia. Inabidi upate pesa kwa ajili ya kutoa kwa Mungu. Moyo wa unyenyekevu ndio maana yake kwamba unanyenyekea, unakubali kushuka, na sio mtu mzembe mvivu. Nakutana na mtu amekaa masaa yote yuko kwenye mtandao tu, anachokifanya akijua, anasema nasikiza mahubiri, anasema nafanya nini, lakini hajajituma kwenye kazi yote ya Mungu tangu asubuhi mpaka jioni. Roho ya kiburi imemwingia. Yeye anaona kila kitu anakijua vizuri. Mwisho wa siku, mpendwa, ni kuangukia kwenye pua. Na utaita, anasema sitasikia. Utasema Baba nisaidie, atakwambia sipo. Kuna watu ambao wanapitia mateso na kutana nao, unatamani waombee watoke, lakini unagundua kwamba walipitia kwenye kitu ambacho ni uzembe. Na anasema mtumwa ambaye sio mwaminifu, mtumwa ambaye ni mlegevu, Mungu hana imani naye, hana uhakika naye. Biblia anasema kwamba ukiwa vuguvugu nitakutapika. Anataka mtu ambaye ana ujasiri wa kuamua kuwa mtumwa mwaminifu. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema, napomalizia, tuliposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4, tulisoma pamoja, anasema mtu na atuhesabu hivi. Sema mtu na anihesabu hivi kuwa mimi ni mtumishi wa Kristo na wakili wa siri za Mungu katika jina la Yesu.
Mtu na anihesabu kuwa mimi ni mtumishi wa Kristo na wakili wa siri za Mungu. Katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba unisaidie kuweza kuwa wakili wa siri za Mungu kwa uaminifu, kile nilichopokea nikawaambie wengine waweze kukijua na kutii wewe katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba unisaidie kuweza kuwa wakili wa siri za Mungu kwa uaminifu, kile nilichopokea nikawaambie waweze katika jina la Yesu.
Baba, weka ndani yangu moyo wa kupondeka, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kujidhiri katika jina la Yesu.
Baba, weka ndani yangu moyo wa kunyenyekea, moyo katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Jambo la pili, mtu ambaye ameamua kuwa akili za siri za Mungu atakuwa na muda mwingi wa maombi. Kwa nimekwambia la kwanza unyenyekevu. Jambo la pili, atakuwa na muda mwingi wa maombi. Atatafuta nafasi yoyote kuwasiliana na Mungu ili kumsikia Mungu anasema nini kwa ajili yake, ili kuweza kumweleza Mungu kile ambacho anaona moyo wake unataka, maandalizi ya moyo wake. Mpendwa, umeumbwa ukiwa na viungo vyote, una akili timamu. Mungu ana makusudi kwa ajili ya maisha yako. Na mwisho, Mtu ambaye ameamua kuwa wakili mwaminifu atasoma manyo. Umepewa gari na mtu kwamba kaniendeshee gari mjini, lazima usome asubuhi ukiamka, unatakiwa uangalie nini? Oil, uangalie nini? Matairi. Dereva mzembe na mjinga anakuta gari analiwasha, anapuruza. Siku moja anashangaa injini imenoka, anapiga simu kwa bwana wake, bwana, kumbe ni mlegevu na mzembe. Mungu hataki wazembe katika jina la Yesu. Mungu hataki watu walegevu, watu ambao ni wavivu wavivu, sio wa Mungu. Na ndio maana katika mwili wa Kristo kumekuwa na watu ambao wanashinda asubuhi mpaka jioni kanisani, anasema anaomba, lakini ni mvivu, anachokiomba hata kieleweki. Kazi kubwa, nataka tuone matunda ya nafsi ambazo zinavunwa, tuone matokeo ya wokovu ambao Mungu amekupa mara moja, ambao ndio tunu kubwa ambao Mungu ameifanya kwa ajili ya maisha yako. Naomba tuinuke. Hebu ongea na baba yako asubuhi ya leo. Mwambie Baba, mwezi huu wa 5 naomba neema. Nataka kuvuna nafsi 5 mpaka 10 zitakazokujua wewe na nitazifuatilia ziweze kusimama. Lakini nakuomba Mungu, nitakapofanya hivyo unisaidie katika jambo fulani. Una mambo ambayo unayo mimi siyajui. Baba, ninaomba, ninajiingiza katika mkataba. Ingia mkataba na Mungu asubuhi ya leo kwamba nitafanya juhudi asubuhi na mchana kuvuna nafsi angalau 5 mpaka 10. Sasa kama uwezi acha, usiingie mkataba. Kama unataka kuendelea kuishi kama kawaida na kiburi chako, endelea. Hakuna mtu anayekulazimisha. Lakini kama moyo wako umepondeka, amua kuingia mkataba. Ingia mkataba na Mungu, usifanye kwa masiara. Fanya kwa kumaanisha. Baba, mwezi huu wa 5 ninaomba neema ya kwenda kuvuna nafsi 5 mpaka 10. Na Mungu wangu nitakapovuna, ninaomba unifanikishe katika jambo hili na hili katika maisha yangu. Hebu ongea na Mungu wako asubuhi ya leo. Mwambie Baba, nimeamua kuingia agano na wewe ili Bwana niweze kustareheshwa pande zote, ili Bwana niweze kupata neema pande zote katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, inua sauti yako katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako, mwambie Baba yangu, ninakuomba ukanisaidie Bwana Mungu wa maagano, kutana nami katika jina la Yesu. Mungu wa maagano, nisaidie. Mbona uliingia agano na wana wa Israeli? Mbona uliingia agano na Musa? Mbona uliingia agano na watumishi wako wote Bwana? Mungu wangu, ninaomba asubuhi ya leo, sawa na kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 14 wa 12 mpaka 15, kwamba Baba, wana wa Yuda wakaingia kiapo kwamba watakutumikia kwa nguvu zako zote. Ninaomba asubuhi ya leo Bwana, ninataka kuingia agano mwezi wa 5 pamoja na wewe katika mwezi wa uwakili, kwamba Baba, nitaenda kuvuna nafsi 10, na ninaomba neema hizo nafsi ziweze kusimama, ziweze kujua wewe, ziweze kujua kweli yako, ziweze kuokolewa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kibali cha kuweza kuvuna nafsi 10 katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema, ninaomba nguvu za kuweza kuvuna nafsi 10 ambazo Bwana nitazileta katika nyumba yako, nitazifanya zikutumikie wewe, nitazifanya ziweze kusimama, nitazifanya ziweze kujua kweli yako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mwezi wa 5 usipite kabla sijaweza kuleta nafsi 10. Na ninakusihi Mungu wangu, nitakapofanya hivyo kwa bidii na kwa uwezo ambao umenitia ndani yangu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Baba, ukanistareshe pande zote. Baba, ukanikumbuke kwa ajili ya jambo hili ambalo nimeliomba mwanzo wa mwaka. Baba, ukanikumbuke kwa ajili ya jambo hili ambalo nimeliomba mwanzo wa mwaka. Baba, ukanikumbuke kwa ajili ya jambo hili ambalo nimeliomba mwanzo wa mwaka, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ukaniwezeshe Mungu wangu, ili Mungu nikaweze kusimama katika zamu yangu kwa uaminifu na kuweza kwenda kuvuna na kuleta nafsi kwa Yesu Kristo. Baba, ninaomba msaada, ninaomba neema, ukaniondolee moyo Baba ambao ni moyo wa uharibifu, moyo wa kiburi, moyo wa jiwe, bali ndani yangu kanipe moyo wa unyenyekevu. Baba, nitakapoona nyumbani mwako inahitajika jambo nikafanye. Baba, nitakapotakiwa kufagia kanisani kwako nikafagie. Baba, nitakapotakiwa kupanda maua kanisani kwako nikapande. Baba, nitakapotakiwa kwenda kufanya kuimba kanisani kwako nikaimbe, lakini pia nikaweza kuvuna nafsi na kuzileta kwako Bwana. Nipe moyo wa kunyenyekea Baba, nipe moyo wa kunyenyekea Baba, nipe moyo wa kunyenyekea Baba, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa maana wewe ni mwenye nguvu. Asante maana wewe ni mwenye uweza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninakuomba Mungu wangu unisaidie.
kwa ajili ya kutimiliza kusudi, katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Amen. Kumbuka siku moja tunapoongea habari za uwakili katika mwili wa Kristo, huwa hakuna viwango, wote pamoja tu watumishi katika nyumba ya Bwana. Nakumbuka siku moja rais wa zamani aliyefariki wa Tanzania alikuchukua kikapu akaenda kukusanya sadaka. Ni moyo wa unyenyekevu. Natamani na uwe na moyo wa unyenyekevu, kutoangalia kile ambacho unacho, bali kuangalia jukumu lako la uwakili katika nyumba ya Bwana. Na utakapojitoa kwa namna hiyo, Mungu atakukumbuka. Kuna tracks nyingi katika huduma. Unasema naomba nipeni tracks 120. Nitatafuta watu 10 nikaende kuwahubiria habari za Yesu. Nitajitahidi niwafuatilie wakamjua Yesu. Naomba nikwambie, mtu yoyote atakayefanya hivyo, kama Mungu aishivyo katika dunia, ninaona milango ya baraka ikifunguka katika maisha yake kwa jina la Yesu. Ninaona jambo ambalo limekuwa gumu kwa miaka mingi, Mungu akiweka mlango mwepesi kwa ajili ya kutokea. Kwa amua leo kwamba nitaamua kuwa wakili mwaminifu wa siri za Kristo kwa ajili ya kumtumikia Mungu asubuhi, mchana na jioni. Sitakuwa mvivu. Ishi katika maisha yako with a sense of urgency. Ishi maisha ambayo yana sense of urgency. Usikae idle. Hata kama utakuwa umekaa sehemu, chukua Biblia yako soma. Usipende kukaa tu umekaa umezubazubaa tu kama mjinga mjinga, upo upo unatoa macho kushoto kulia, huko kwenye Facebook unaangalia mambo ambayo hatakiwi hata kuangalia, mengine machafu machafu, unatoka hapo upo siku imekwenda tu. Kataa hiyo roho katika jina la Yesu. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu, ninakataa roho ya kuwa mzembe. Ninakataa roho ya vagabond, ya kuwa pale na pale, nipo nipo tu, katika jina la Yesu Kristo aliye. Roho ya uzembe ndani yangu, kufa kwa jina la Yesu. Tabia ya uzembe ndani yangu, kufa kwa jina la Yesu. Tabia ya uzembe ndani yangu, achia maisha yangu. Roho yoyote ya uregevu, ya uzembe ambayo nimerithi nyumba baba yangu, nimerithi nyumba mama yangu, kufa katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, nimeamua kukutumikia wewe kwa moyo wangu wote na kwa nguvu zangu zote. Ninaomba unisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi Mungu akubariki, Mungu akuzidishe, na ili somo likakae ndani mwako na kuleta matunda ambayo Mungu ameyakusudia katika jina la Yesu. Ninaomba utambue ni somo ambalo ni pana sana, na utakapolielewa vizuri itakufanya ukae katika nafasi yako kwa uhakika katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu akubariki.